Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano ya Majivu, tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2024. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya pili aya ya 12 hadi ya 18, na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili sura ya 5 aya ya 20 hadi sura ya 6 aya ya 2. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini. Na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Tafakari. Wapendwa wasikilizaji, leo kadri ya mafundisho na mapokeo ya kanisa tunakianza kipindi cha Kwaresma. Kwaresma ni kipindi cha maandalizi ya Pasaka.
Kwaresma huanzia Jumatano ya Majivu mpaka Alhamisi Kuu kabla ya misa ya jioni ya karamu ya Bwana. Na kama tunavyosali katika kolekta, yaani sala ya mwanzo, tukimwomba Mungu atujalie sisi waamini wake tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili nasi tulio tayari kupigana na pepo wabaya tujipatie nguvu kwa sababu ya kufunga. Wapendwa wasikilizaji, leo Mama Kanisa anatualika kufanya toba, kusali na kufunga, kuchunguza roho zetu, maana Kwaresima tunayoianza leo siku ya Jumatano ya Majivu ni kipindi cha kufanya mabadiliko ya ndani, ni kipindi cha kujirudi. Kama Wakristo, majivu tunayopakwa leo yawe ukumbusho wa maisha yetu kwamba kuna siku hapa duniani hatutakuwapo tena na tunapaswa kurudi kule tulikotoka kwa Baba. Majivu hayo tutakayopakwa leo pia ni alama ya kuukana ulimwengu huu ambao sisi ni wageni tu, sisi ni wasafiri, na kuyakumbatia ya kimungu. Wapendwa wasikilizaji, masomo yetu ya leo yanatualika kufunga, kusali na kutoa sadaka kama tunavyoona katika sura ya 6 aya ya 16 ya Injili yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha maana ya kufunga. Anatufundisha namna ya kufanya mfungo mtakatifu. Anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Bali sisi kama Wakristo tunafundishwa kwamba kufunga si shauri la matendo ya nje tu, bali ni mabadiliko ya kiroho. Tuna lazima ya kuibadili hali yetu ya ndani, kumwelekea Mungu na kuyatimiza mapenzi yake katika mawazo, maneno na matendo yetu. Wapendwa wasikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwamba moja ya ishara kwamba mfungo wetu ni mtakatifu ni kutofanya wema wetu machoni pa watu kusudi tutazamwe na wao, kama tunavyosoma katika sura ya 6 aya ya kwanza ya Injili yetu. Bali sisi tunapaswa kutenda yote katika unyenyekevu na moyo safi, moyo uliopondeka, tukijua kwamba vyote tulivyo navyo ni mali yake Bwana. Ni Bwana ndiye ametujalia hayo. Hivyo nasi tunapaswa kuwasaidia wengine pasipo kuwatangaza au kuwadhalilisha kwa namna yoyote. Na kama tunavyosali katika sala ya kuombea zabihu, E Bwana, tunatoa sadaka hii ya kuanzia Kwaresma na kukuomba tuzishinde tamaa mbaya kwa matendo ya kitubio na upendo. Wapendwa wasikilizaji, Kristo katika Injili anaendelea kutufundisha kwamba tusalipo tusiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia.
Ili waonekane na watu, bali anatutaka sisi teolojia mwaka wa tatu katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.